East Africa Radio, lakini vile vile unaweza kutembelea kwenye kurasa nyinginezo.
Ndio bana, ukipita kule Instagram pia yapo baadhi ya maswali ambayo tumekuuliza kule X nako kwenye ukurasa wetu wa Facebook pia unaweza kwenda ukafuatilia.
Ndio.
Kuna baadhi ya maswali tumekuuliza, wewe nenda kajibu kule, alafu sisi tutakuwa tukipita na maoni yako hapa.
Kabisa, karibu sana bana Exaudi Mtei, unamsikiliza hapo, mtafute kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii.
Ndio bana, ukiandika Exaudi Msakabari utanikutana na mimi kule. Usiwe na hasira sana, kule tunacheka, tunafurahi na kupeana taarifa.
Nami ni John Lupokela, ukinitafuta kule ni Lupokela 15 na nitafuta hivyo.
Kunje shingo. Tafuta John, ukitaka mambo ya uchambuzi mtafute Mchungu.
Mtafute Mchungu.
Ukitaka kuchambuliwa vitu.
Yaani pale Exaudi utafurahi, kwangu mimi utakutana na yangu mimi na motivation.
Ukitaka kuchambuliwa vitu, nenda kwa Mchungu.
Uchambuzi?
Nenda kwa Mchungu. Usitafute uchambuzi kila mahali.
Tusianze kutafuta tena
Sio ukatafuta uchambuzi kwangu. Mimi nitamchambulia nini? Nakupa taarifa nitakuacha uondoke.
Karibu sana bwana, na sasa tuko kwenye wino mzito, si ndio eh?
Ndiyo bana, muda wa kutazama yaliyoandikwa katika maeneo mbalimbali kwa wino mzito, ikiwemo pia magazetini na kwenye mitandao na maeneo mengine mengi ambapo na wewe pia naamini huwa unapita pita kukutana nazo.
Ndio.
Tunafanya kama kukumbushana na kuchambua hapa na pale, si ndio eh?
Kabisa bana.
Sasa bana, magazeti mengi kweli kweli kuanzia leo na kuelekea huko yatakuwa yakiandika siasa.
Kabisa.
Hatuwezi kubisha mjomba.
Na hilo hatuwezi kubisha.
Huu ndio msimu wake mpaka itakapotimia tarehe 28 Oktoba tutakuwa tumepigwa siasa kweli kweli.
Na sio hivyo tu, mpaka atakapotimia Oktoba yenyewe ile kwenye ndo
Oktoba yenyewe na imalizike. Yaani itaanza kupungua mwezi wa 11 hivi.
11, kwa sababu pale mpaka matokeo sijui nini.
Sasa wewe endelea kusema siasa haikuhusu.
Shauri yako.
Sasa hii tutakulazimisha ikuhusu.
Ndo muda wake tena huu.
Sasa bwana, kwenye magazeti taarifa kubwa iliyopo ni kilichojiri jana kwenye uamuzi wa sakata la Luhaga Mpina, mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo.
Mpina, kesi ya Mpina. Ile sio kesi, lakini kwa namna ilivyokuwa ipo hivi ni just kama nani fulani hivi ile sakata.
Ile ni kesi. Malalamiko, sakata, malalamiko ya kikanuni na kisheria.
Yani malalamiko. Malalamiko ya kisheria.
Maana alianza kupeleka kada wa chama cha ACT Wazalendo, wakaitana.
Akaenda pale baadaye. Kwenye magazeti mengi kipita kwenye Mwananchi wameandika msajili amkalia kooni Mpina, asema kisheria uteuzi wake ni batili, hastahili kuwa mgombea urais.
Wameandikaje?
Ni baada ya Mona Lisa kupinga uteuzi wa Mpina, ACT yakimbilia mahakamani. Umeona ndugu yangu eh? Gazeti lingine Uhuru ameandika msajili amwengua Mpina mbio urais.
Wameandikaje?
Gazeti la Uhuru, kongwe Chama cha Mapinduzi.
Wameandika.
Msajili amwengua Mpina mbio urais.
Eti Mungu.
Nadra sana kukutana na taarifa kama hizi kwenye mbele hapa.
Eti gazeti la
Nadra sana lakini umeikuta hapa Mchungu.
natafuta ile barua ili tuisome.
Gazeti la Habari Leo kuhusiana na Mpina, wameandika Mpina aenguliwa kugombea uraisi, uteuzi wagombea uraisi bunge udiwani leo, kampeni kuanza kesho, wagombea wapewa masharti. Unaweza pia ukaisoma. Kwa hiyo bana, jana ulitolewa ile barua ya msajili akithibitisha kwamba hoja za yule mwanadada ni hoja sahihi na ni kweli Mpina kwa mujibu wa malalamiko yale hana sifa za kuwa mgombea urais.
Ndio. Ndio. Nilikuwa naitafuta ile.
Sasa baadaye ACT wakatoa taarifa kwanza ya kukubali kwamba wamepokea hiyo barua ya msajili, lakini pili ya kukataa kwamba hawatatekeleza lolote lililoagizwa na msajili.
Baadaye bwana ACT. Ndio. Ngoma ngumu.
Tatu ni kwenda mahakamani kupinga huo uamuzi wa msajili, lakini nne ni hapo mahakamani kuzuia maamuzi hayo yasianze kufanya kazi mpaka hiyo kesi ambayo watakuwa wameifungua imalizike.
Isikilizwe. Kwa kiufupi ACT Wazalendo
Sasa uchaguzi ni kesho kutwa Oktoba.
Na sio cha uchaguzi kesho kutwa. Yaani leo wagombea
Kampeni kesho, leo wagombea wanatoka.
wanamaliza.
Sasa hapo maswali yapo kwamba Mpina ameshapitia michakato yote ya Tume Huru ya
wanaolisha fomu.
Ameenda mpaka kuapa mahakamani nini ni vitu hivyo.
Taifa ya Uchaguzi mpaka ameapa mahakamani. Leo majina yatatoka. Je, atakuwepo?
Je, Mpina atakuwepo?
Je, Mpina atakuwa na sifa kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi? Na je, vipi kama akiwa na sifa na akatajwa mgombea, msajili atakuwa kwenye nafasi gani ya kuzuia?
Lakini hizi ni Na ndo hapo nilikuwa nakuja mimi mjomba kujiuliza kwamba hizi ni ofisi mbili tofauti. Si unaelewa eh?
Ndio.
Sio tofauti. Kizenji, kwa sababu huyu ni bwana msajili baba wa hivi vyama.
Mlezi.
Alafu mlezi, yani msimamizi wa hivyo vyama.
Msimamizi.
Alafu huyu huku yeye ni kwenye harakati za uchaguzi.
Za uchaguzi.
Umeelewa eh?
Ndio.
Lakini huyu bwana wa kwenye uchaguzi inabidi wapate verification kutoka kwa hawa huku,
Wa
Ni
si ndio?
msajili.
taasisi ambazo zinategemeana.
Zinategemeana kwamba bwana huyo vipi huko au shwari.
Zinategemeana.
Sasa bahati mbaya bwana ACT na Mpina wao wameshapitia ile michakato yote, walikuwa wameshamaliza.
Maliza. Wanasubiria leo tu.
Na mchakato wenyewe ni kupita kutafuta wadhamini
Wadhamini.
Washamaliza,
200 katika mikoa 10 Zanzibar na huku.
alimaliza akaenda mahakamani jana, tumeona mpaka picha zikaenea, bwana washamaliza kila kitu.
Wameenda mahakamani, wameapa.
Na hoja msingi kuna chama husika wana hiyo taswira tayari kuelekea uchaguzi mkuu kwamba sisi tuna Mpina.
Kwa maana yake ni kama maandalizi ya chama cha ACT kumnadi Mpina yamekamilika.
Mpina yamekamilika.
Kama ni mabango, kama ni kila kitu kwa ajili ya kampeni yamekamilika.
Kabla ya kampeni imekamilika.
Na watoa orodha kamili ndio bwana tume,
Tume.
Ni leo.
ambao wenyewe huwa wanakuja pale mbele, watakwambia kwamba huyu tumemkata kwa sababu hii.
Na ukisoma taarifa ya ACT wanasema kwamba wao wataenda kuzuia ile pingamizi kwa sababu kuna pingamizi
Ile ni pingamizi.
ambayo itakuja kutolewa. Sasa wanaenda kuzuia pingamizi la msajili dhidi ya mgombea wao.
Ya mgombea.
Sasa namna gani aise?
Ukisoma ile barua ya ACT wanasema chama cha ACT Wazalendo kimepokea taarifa kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa juu ya uamuzi wote wa kutengua mgombea wa ndugu Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo.
Mpina.
Ofisi ya mwanasheria mkuu wa chama imepitia kwa umakini hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa na katika wakati mwafaka tutatoa mwelekeo wetu wa kina. Msimamo wa awali ndio unafuata sasa hapo.
Ndio.
Wakati uchambuzi wa awali ukiendelea kufanyika, tunapenda kutoa msimamo. Hiyo sio mimi sasa, nanukuu barua wetu ACT wa awali juu ya swala hili kama ifuatavyo.
ACT.
Mosi, chama cha ACT Wazalendo kinaweka msimamo kuwa hakitofuata. Si inatosha hiyo au?
Akitafuata inatosha yaliyoelezwa kwenye msajili.
Msajili wa vyama vya siasa. Alafu tuanze kwenye mbili au? Kwa sababu yale maelekezo mengi.
Mbili.
Soma yote.
Kwanza hakitofuata.
Yako mengi. Yaani hapo kifupi kwamba hakito
Hayo ulioyasikia yote wenyewe hawatafuata.
Sawa.
hawatafuata. Si ndo nafasi hiyo.
Yaani hawatamtoa Mpina kwenye nafasi ya uwaniaji urais.
Kwa sababu ukisoma para yake ya pili ya hii andiko la kwanza wakwambia mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Mpina amechukua fomu, amejaza, amezunguka nchi nzima, ndio yale tulikuwa tunaongea.
Ameapa mahakamani.
Ametafuta wadhamini, ameapa, yani hivi yani na vitu kama hivyo. Na amesema hapa kwamba tarehe 20 ngapi, 26 Agosti 2025 fomu hizo zimehakikiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na kesho saa 7 ambayo ndio leo saa 7 kamili mchana zitawasilishwa ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya uteuzi.
Leo. Uteuzi. Safi.
Leo saa 7. Sasa tuende kwenye ile para ya pili ili tumalize. Chama cha ACT Wazalendo bwana kitafungua kesi Mahakama Kuu kupinga hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa. Katika kesi hiyo chama kitaweka zuio, sawa bwana, dhidi ya utekelezwaji wa uamuzi huu hadi kesi ya msingi sikilizwe. Hichi uzuri mjomba ulishasema.
Ndiyo bana. Wakimnukuu Mchinjita, makamu mwenyekiti wa ACT, gazeti la Mwananchi wamemnukuu akisema kama ataamua ovyo ni sawa, lakini si mamlaka yake kubatilisha uteuzi wa mgombea ndani ya chama chetu.
Anasemaje?
Hawezi kubatilisha wakati yeye ndiye amesikiliza malalamiko, yeye pia ndiye awe hakimu. Havieleweki.
Sasa mjomba, wakati tuko wadogo, kuna kabla mchungu hajaanza kuchambua yote, sisi tulikuwa tunapiga hapa story, yani utachambua. Kuna wimbo tulikuwa tunaimbaga wakati tuko wadogo. Sio kama unakumbuka, wewe utanisaidia.
Upi huo?
Nani kayataka, nani kayataka?
Nani kayataka nani?
Sasa hapa nani kayataka hapa? Sababu unajua hili sakata tulianza kulihoji mapema sana wakati anakuja.
Sisi tulienda nao hapa mmoja baada ya mwingine. Alikuja Mona Lisa.
Mchambuzi wa masuala nikayataka.
Mchambuzi wa masuala nani kayataka? Atusaidie nani kayataka.
Tumetoka hapo.
Haya, mchungu mchambuzi wa masuala wa aliyeyataka, nani kayataka hapa?
Mchungu, haya twende. Tuambie mwenzetu, mambo ni mengi mjini. Mpina stop. Bwana, hii inatoa picha gani katika hiki ambacho kinaendelea?
Sasa hii inatoa dilema ukitazama, kwa sababu unajua chama kishajipanga. Chama kimejipanga na chama kinaendelea kumnadi mgombea.
Ndio.
Sasa inavyokuja kesi kama hizi za ndani, na kesi yenyewe kumbuka anatoka katika kada mashuhuri wa ndani. Kumbuka Mona Lisa ni katibu mwenezi.
Dar es Salaam.
Mona Lisa katibu mwenezi Dar es Salaam.
Na katika malalamiko yake ambayo amekuwa akiyazungumza, nafikiri hata hapa alivyokuja, anasema kanuni ambazo zilimuengua yeye kipindi anataka kugombea nafasi fulani ndani ya chama, amezitumia hizo hizo kuweza kumuengua Mpina.
Mpina.
Kwa hiyo maelezo yake anasema kwamba lazima demokrasia ifuatwe ndani ya chama. Sasa kumbuka, unajua uchaguzi ni maandalizi.
Ndio.
Na wanaojiandaa ndio wanaenda kushinda kwenye uchaguzi. Sawa, nitakupa mfano mmoja. Unajua Mtei, moja ya sababu ambayo imepelekea kushindwa kwa Kamala Harris uchaguzi wa Marekani inatajwa kwamba hakujiandaa.
Harris. Marekani pale.
Yaani Democrat kilikuwa kinamjua kwamba anampeleka Joe Biden. Alafu katikati ya safari sawa, Biden
Harris huyo hapa.
Kajiondoa.
akajiondoa. Alafu unaona Harris gombania. Kwa sababu ambayo inatajwa Harris kushindwa na Trump, pako ni majimbo yote yale ambayo yanaitwa battleground state, majimbo 7, kwa sababu Trump alichukua yote kwa sababu Harris hakujiandaa.
Ni kuto. Hakujiandaa.
Sasa namna gani hili sakata mwisho wa safari itavyokuja na huo mtanziko wa ACT, nafikiri kwamba inapelekea kama nilivyosema dilema, yani huo mtanziko kwenye chama chao.
Lakini kwa nini hakumsikiliza Mona mapema?
So alisema hapa tuliuliza akasema ni swala la ndani na wanamsikiliza.
Sasa hilo hilo la ndani la ndani la ndani.
Na kuna kauli zisema mjomba amejiunga mwezi mmoja uliopita.
Na Mchinjita akasema pia ni nyuma amejiunga.
Mona. Yani kwa Mona
Mpina.
Mpina alijiunga kabla ya, yani malalamiko ya Mona yalikuwa yanaonekana kama nyuma.
Haya na mashiko.
Yeye alichelewa kujua lini Mpina kajiunga. Kumbe alishajiunga zamani.
Alikuwa tangu kipindi kile wakati anasema sio
Long time kitambo.
Mpina long time kitambo.
Mchambuzi wa masuala kata.
Mpina ni ACT long time kitambo.
Bana, lakini na sasa hivi najaribu kuangalia. What if wakisema bwana labda Mona sio mwanachama tena?
Hapana, ni siku ile tulimuuliza Mchinjita hapa, na tutatunza hizi risiti. Tulimuuliza mtamfanya nini baada ya hili sakata?
Mnamfukuza. Yani maana yangu kuuliza hivyo kwamba je, akiwa sio mwanachama kutakuwa na uhalali wa kuendelea na mchakato wao?
Ila nikwambie kitu, kama atabaki kuendelea kwa mwanachama, nafikiri chama chao kitaendelea kitaonyesha ile dhana ya political maturity.
Haya mambo.
Sasa wakati tunaondoka, tuondoke hapa tuange mengine.
Twende mengine.
Mjomba nakupa jambo. Huyu ni mwanachama mmoja tu wa chama cha ACT Wazalendo, si ndio eh? Ambaye amepeleka barua kwa msajili na jambo limekuwa kama lilivyokuwa. Hivi hamna vyama vingine ambavyo labda kuna wanachama wake wameweka mashaka kwa wagombea wao?
Kwingine huko sijasikia, hakuna. Huko hakuna.
Kuweka pingamizi sio unazungumza.
Hamna vyama vingine, jaribu kunielewa, ambao wameweka mashaka kwa wagombea wao
Sipo bwana leo.
Sasa sasa nyingine kesi no, sasa nyingine kesi zishatolewa ufafanuzi.
au wenyewe hawajaandika?
Kesi nyingine zinatolewa ufafanuzi taratibu tu.
Kuna ile moja ilienda mahakamani ikatoa ufafanuzi, ikaonekana kwamba haina msingi wa kisheria.
Hii ni kubwa sana hii mjomba. Hii ni kubwa sana hii. Hii ni kubwa sana.
Au inaonekana hao wengine hawajaandika. Basi anyway, tuendelee bana taarifa nyingine.
Uchaguzi mkuu TLS yashtuka. Nipashe ameandika hapa. Yaomba kukutana na rais kujadili mustakabali wake, yadokeza maeneo 21 yanayohitaji marekebisho ya haraka. Mwabukusi anatoa kauli hii ikiwa imesalia saa kadhaa kuelekea kwenye kampeni.
Yaani kiufupi
Atasikilizwa mchungu.
walikuwa wamelala hivi, afu akashtuka piu.
Yaani mwenyekiti wa chama sasa hivi ambaye ndio rais aache kwanza mambo yote, aache kwenda kesho kwenye kampeni afu ite TLS.
Haya. Haya, mchungu umeulizwa.
Haya, mchambuzi wa masuala ya kukutana
Mbona mjomba unamhamisha sana vyeo? Bwana, tumesikia alichokizungumza Mwabukusi, rais wa TLS.
amewakilisha TLS.
Amewakilisha TLS pale, amezungumza mengi.
Wenyewe wanatamani yapo maeneo ambayo lazima wakutane kwanza na Mheshimiwa Rais washauriane kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi.
Amegusa pia sijui akina nani, akina kesi ya Lissu.
Huku pia akishinikiza mambo kadhaa ikiwemo kesi ya mwenyekiti wa Chadema Iweze kuishia hapa, DPP aweze kuiondoa.
Jana kuna mtu alikuwa ananiambia sheria bana, kuna wakati wanasheria wenyewe kidogo wanatuchanganya. Maana kuna wakati wanasema sheria sijui ni nini, afu kuna wakati kidogo wanasema sheria kidogo
Yani kuna muda, kwa mfano jana nilikuwa namuuliza mtu kwamba kauli ya Mwabukusi ya kutaka kesi ya Tundu Lissu DPP aiondoe, haiwezi kwa mfano ikitekelezwa, sio kwamba tumeikatili sheria, tungetakiwa tusubiri tuone mwisho wa kesi ni nini, ni nani alikuwa nani.
Sheria mahakamani. Na yeye mwenyewe anasema kwamba
Sasa wao ukimsikiliza nani, rais wa TLS anasema ni
jambo liko mahakamani.
jambo la kisiasa.
Sasa mahakama si inabidi tuambie baadaye mwisho wa hukumu kwamba hili lilikuwa la kisiasa.
Mahakama Yaani mimi nafikiri kwa sababu jambo liko mahakamani.
Ikitokea msamaha wa mtu yoyote, manake ni kweli aliyesamehewa alikuwa na kosa. Ikitokea mtu yoyote akasema bwana, mtu ishie hapa, hii kesi tumemsamea atoke, akitoka tunaamini wewe ulikuwa na kosa. Lakini ikienda mahakama ikisema ulikuwa hauna kosa, unakuwa umesafishika vizuri, unatoka ukiwa clean. Tumekuona kesi za watu ziliishia njiani, baadaye wakasema inawezekana ni kweli, basi waligundua atafungwa akamtoa.
Sasa haya unajua nini mjomba, kwa sababu ni masuala ya kisheria. Na yeye mwenyewe amesema pale mwanzoni, hata wakati ananukuu alisema hivi, yani nikinukuu, tunafahamu kuna sheria akaitaja, jambo linapokuwa mahakamani
Huwezi kulizungumza.
tutaweza kuizungumza, akaeka yeye kwa sababu ni wakili mwenzetu. Sisi tuliache pale alipo kwa yeye alichokizungumza.
Lakini ameomba kukutana.
Ila
Na Mheshimiwa Rais.
msingi amezungumza vizuri mjomba hapa kwamba bwana, hayo aliyozungumza umeyasikia, ameomba hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes, nafikiri kwamba kwanza unajua kwenye mwaka wa uchaguzi chama focus yake kubwa ni kwenda kushinda uchaguzi.
Ndio.
Kwa sababu chama kimeanzishwa kwa lengo la kutafuta dola, kutafuta madaraka kwa ajili ya kushinda nini? Kushinda uchaguzi. Sasa inaweza ikafanyika hizo tunasema dialogue, yani mijadala ya kitaifa, si ndio? Makubaliano ya kitaifa, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais kutazama ameshaanza hizo hoja za kikosi kazi, alianzisha kutazama wadau wa demokrasia kukutana. Sasa namna gani kama anatumia nafasi yake kama rais wa chama cha wanasheria, nafikiri kwamba ni katika zile hoja za watu wengi kwamba kuwe na huo mjadala wa kitaifa. Lakini unajua uchaguzi vile unahitaji muda na kuna ratiba za chama, si ndio? Lakini vile kuna ratiba vile vile za wadau wengine wa kisiasa, kwa sababu hivi vyama, viongozi wa dini, wananchi, wadau wa kisiasa ni sehemu ya stakeholder wa mfumo wetu wa kisiasa. Kwa hiyo kuzungumza, nafikiri vile itatoa, naweza kusema kwamba itatoa namna gani sisi kama taifa tumeweza kukomaa na tunaweza kusikilizana hata kama tunaelekea kuna uchaguzi ambapo kutakuwa kuna sera mbadala na kuna mitazamo tofauti kuendelea kuwaomba kura wananchi.
Sawa bana, sisi mambo ya siasa mjomba, kwa sababu tutaongea sana mwezi huu, si tuachane nayo bana. CCM itaiteka da, wameandika gazeti la Uhuru, uzinduzi wa kampeni.
Tuache. Gazeti la Uhuru.
Wanasema
Wameandika Uhuru, CCM kuiteka da, uzinduzi kampeni.
Na nimeona jana wamekabidhiana ofisi.
Dr. Migiro anasema tuungane, CCM ishinde kwa kishindo 2025. Uhuru pia wameandika. Rais Samia pia jana alimwapisha RC Makalla, CPA Makalla pale Arusha, ndo mkuu wa mkoa kwa sasa.
Tulizungumza siku
Lakini pia nikaona akimshukuru kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya chama kama muenezi. Anasema kazi yake ilikuwa imetukuka kweli kweli.
okay.
Sasa bana, gazeti la Nipashe wameandika taarifa ya mwalimu wa kujitolea aliyetengeneza A100 za hisabati sekondari
Hiyo Dar es Salaam hiyo mjomba, hiyo
Kimara hapo Ubungo.
aise
Kimara, unaambiwa mwalimu alikuwa ajitolea.
Anasema huyu mwalimu anaitwa Bernard Mwakajila ambaye yeye amejikuta ameishia kidato cha sita kwa sababu ya kukosa fedha za kuendelea, lakini baadaye akawa mwalimu wa kujitolea ambapo anatajwa kama moja ya nembo muhimu ya wanafunzi kwenye somo la hisabati.
Ndio
A100.
na kufika chuo
amezitoa.
Hapo ameishia form 6 hapo, tengeneza A100.
form 6.
Unajua ninachokijua mimi, ninachokifahamu mjomba, hata mimi niliwahi kufundishwa na mwalimu wa kujitolea enzi zetu, enzi zile tulifanya vizuri sana.
Jambo la kujifunza hapo.
Hawa jamaa huwa wanakuwa na moyo sana.
Wao wanasema mwalimu wa kujitolea anajitoa kweli kweli.
Na nikajiuliza sana wakati fulani.
Anajitoa?
Nilijiuliza wakati fulani kwamba serikali si huwa wanasema wana uhaba wa walimu au mamlaka hizo, sasa mamlaka hizo za elimu sijui na nini. Yaani nikafikiria kwamba kama mwalimu kama huyo hapo au yule ambaye alinifundisha mimi na nikawa naelewa, wakawatumia kama hivi walivyofanya hawa, tutafika mbali.
Kwa maana gani? Kwamba kuna hawa vijana sio wamemaliza chuo sio, au wale ambao walisomea education kabisa directly. Unajua kuna watu wanasomea education, tuwachukue wale watusaidie kwenye maeneo fulani fulani, tutafika sehemu basi.
Na kwa mfano kuna kipindi cha likizo, kuna maeneo najua ni maarufu zaidi kwa ajili ya tuition. Sasa wanafunzi wengi vile nao ukitazama wamekuwa wakiamini zile tuition sana. Na matokeo yao mwisho wa mtihani, kuna kwamba mwisho wa masomo yao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri huo ni mfano bora wa zile jitihada ambazo zinakuwa zinafanya kwa zile tuition ambazo zipo katika mitaa yetu mbalimbali.
Haya bwana.
Au?
Ni vizuri sana. Nimependa kwa sababu inatupa pia funzo kwamba kuna watu ambao tunaweza tukaamini hawawezi kusaidia kwenye elimu, lakini kisa hawana vyeti, lakini wakitumika
Kisa hawana vyeti. Au kisa kina sio na vyeti, yani kisa kwamba hawajapita kwenye bomba fulani.
hawajapita kwenye bomba fulani.
Yani unajua tunaamini kwamba mtu lazima apite kwenye bomba fulani ili aweze kuwa bora.
Kumbe kuwaacha mtaani ni kama tumemwaga akili za watu tumeziacha mtaani.
Sasa waza mjomba Mtei, hizo akili kama hizo kuna kada tofauti zipo ngapi?
Zipo ngapi ambazo hazijapata nafasi ya kuonyesha kama huyu?
Hazijapata nafasi hizo ambazo au hazijafika chuo kikuu, si ndio? Hawajapata hizo elimu rasmi ambazo mifumo yetu kama taifa imekuwa inatambua.
Sawa. Mjomba, nikupeleke kimataifa kidogo basi.
Ndio, haina shida.
Au sio? Sawa basi, kama nakupeleka kimataifa mimi ngoja nikupeleke kwa moja ya rais ambaye alikuwa anafuatiliwa sana sana bara la Afrika ikiwemo Tanzania pia, hata kwenye ule mkutano ambao ulikuwa ukifanyika hapa, wadau wengi sana walikuwa wakimsubiri kwa hamu kubwa.
Ndio.
Wanafahamu mzee mwenzangu, mzee wa tano. Sasa Burkina Faso, Burkinabe na Mali bwana zimegoma kupeleka wawakilishi wake katika mkutano wa kijeshi wa bara la Afrika ambao unaendelea pale Abuja, Nigeria.
Kisa
Yuko rais wako hapo ambaye alijizolea umaarufu, sio kwamba rais wako wa Tanzania, yani rais alijizolea umaarufu bana, Traore kutoka pale Mali,
Ibrahim Traore.
Burkinabe.
Burkinabe, yes, Burkinabe, ambaye yeye pia ameingia kwenye hili ama hii kashfa ambako mataifa hayo mawili bwana yanaongozwa na watawala wa kijeshi yameendelea kuwa na uhusiano mbaya na majirani zao bwana katika kanda hiyo, hali ambayo imetajwa kuwa chanzo cha msimamo wao na kukataa kujiunga na wenzao kwenye kikao hicho.
Yes, kwanza ni kwamba hapo kwa haraka haraka. Unajua hizi nchi za Burkina Faso, Mali, Niger na Gabon zipo katika ukanda wa ECOWAS. Sawa eh? Na ukanda wa ECOWAS wao hawatambui mapinduzi ambayo yamefanywa na wao wanajeshi. Wao wanatambua serikali za kidemokrasia.
Ndio.
Okay.
Kwa sababu wakina Traore na wakina Mohamed Tchiani waliingia kwa mapinduzi ya kijeshi.
Lakini nani wakawatoa
Yaani walikuwepo viongozi wa kiraia wakawapindua,
Watu jeshi.
wakakaa wao
viongozi wakaunga mkono, kuna kwamba wananchi wakaunga mkono, wakawa wanafurahia mapinduzi.
wakaunga mkono.
Sasa imepita miaka miwili na sheria za kimataifa za kidemokrasia ni kwamba mapinduzi yakifanyika kwa mfano, mnahitajika baada ya miaka miwili mfanye uchaguzi wa kiraia,
Mrejeshe
Watu wachague viongozi wengine.
watu wachague viongozi wao. Sasa kwa nchi za Sahel wao hawataki kufanya nini? Uchaguzi. Kwa sasa ni kwamba kama ni ECOWAS inawatenga hizi nchi. Sasa na wao kutazama na umoja wao, umoja wa Mali, Burkina Faso, Niger na Gabon. Hizi ni nchi ambazo zinaongozwa kijeshi.
Kijeshi.
Na wao kutazama sasa hivi wanataka kuonyesha kama umoja wao wa kijeshi na wa kiuchumi dhidi ya hizi nchi ambazo zinaitwa za kidemokrasia. Sasa hapa kuna perception mbili. Hawa wakina Traore wanaona hawa nchi za Nigeria kwa mfano. Mkutano unafanyika Abuja umesema. Si ndio? Sisi Senegal kama ni mapuppet dhidi ya wazungu.
Nigeria hiyo.
Sawa eh? Afu wao wanajisi kwamba wao ni pan-Africanist, yani wao ni wana majumuiya ambao wanalinda rasilimali za Kiafrika.
Kiafrika.
Sasa namna gani hao viongozi wa kina Traore wanaweza kutoboa dhidi, sawa, ya ushawishi kwa mfano wa Ufaransa na Marekani, kwa sababu katika siasa za Saheli zinatajwa kwamba ni kuanguka kwa demokrasia na kuinuka kwa demokrasia mpya ambayo inaongozwa katika mkono wa chuma au mkono wa kijeshi. Sasa je, wanaweza kutoboa dhidi ya ushawishi wa Ufaransa ambapo inatajwa ukanda wa Sahel ushawishi wa Ufaransa umeanguka sana sana sana, kwa sababu sasa Ufaransa walikuwa wanachukua mali, dhahabu, gesi kwa mfano ya gesi, madini kwa mfano ya uranium yalikuwa yanatumika kwenye kuzalisha umeme. Kwa hiyo hizi hatua zao kwa kweli zinatajwa kwamba wanaweza kuwa marais wa maisha.
Okay.
Sawa eh? Lakini wanasema kwamba huu Mfaransa amekaa hapa nchi zetu tangu miaka 60, lakini makundi ya waasi wanaita Janjaweed yamekuwa yakiathiri Nchi zao. Sasa kwa nini tuendelee kuwa na vikosi vya usalama vya Marekani na Ufaransa huko na nchi yetu fanywa wanakufa na rasilimali zetu zinaondoka? Kwa wakaamua kufanya mapinduzi kuziondoa serikali za kidemokrasia kuja na serikali za kijeshi. Lakini vile inampa fursa hiyo hoja ya Putin. Unajua viongozi wanalindwa na Putin. Kuna kikosi kinaitwa Wagner. Wao wana control media za serikali, wana control mifumo ya serikali, wana control mifumo ya nchi. Kwa hiyo ni kwamba hawa kina Traore wana nguvu nyuma ya Putin. Na kama asingekuwa Putin, hawa walikuwa washaondoka nao.
Okay, sawa. Tumalize na hili. Mjomba, una jambo eh?
Hamna jambo.
Bana, hii kauli aliyoitoa Paul Kagame wa Rwanda, bila shaka na utakuwa umeiona, pamoja na kupokea ujumbe mzito kutoka US pale, wakiwemo pia viongozi wa juu wa ngazi za wanajeshi. Lakini yeye anawaambia wanajeshi wake, sisi hatutafuti vita, lakini ni wapambanaji. Na yeyote atakayechokonoa Rwanda wako tayari kupigana, ama atakayesema vibaya Rwanda wewe uko tayari kuingia vitani, na vita hiyo haitakwisha.
Bwana Paul Kagame ni field marshal kwanza, lazima utambue. Huyu ni kiongozi ambaye uongozi wake wa kisiasa umeanzia jeshini. Na hata nchi ukiitazama ameichukua nchi katika namna ya kijeshi zaidi. Na hata marafiki zake kipindi cha ukuaji wake alikuwepo msituni na rafiki yake Museveni wa Uganda. Of course alipata mafunzo hapa Tanzania kwa sababu alikuwa ni vijana wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ana historia vile vile ya mapambano. Lakini vile vile mtu ambaye anatajwa kwamba anailinda Rwanda kwa wivu mkubwa sana. Ni nchi ndogo sana, watu kama milioni 15. Lakini namna ambavyo kwa mfano anavyoisumbua Kongo, taifa ni watu milioni 100. Namna ambavyo siasa zake zinavyoweza kudhibiti ukanda maziwa makuu. Kwa hiyo kauli hiyo kwa kweli ni kauli ambayo inamaanisha.
Na watu wengi mpaka wakasema, huyu jamaa.
Na wapinzani wote wa Rwanda. Sawa, wapo Ubelgiji, wapo Ufaransa, wapo South Africa. Hadi hawaongei kutokea Rwanda. Unaongea